Maafisa wa Palestina wamesema shambulizi la anga la Israel limeua zaidi ya watu 10 katika ukanda wa Gaza, wakiwemo watoto watatu na maafisa wawili wa vyeo vya juu katika jeshi la polisi linaloongozwa na Hamas. Wakati huo huo, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ametangaza kwamba atajiuzulu bungeni. Kuhusu yote yanayojiri katika ukanda huo ni katika ripoti ya Suleiman Mwiru.
Shambulizi la mapema leo Alhamisi limeyalenga mahema katika eneo la Mawasi ambalo Israel ilitangaza kwamba ni eneo la kibinadamu. Eneo hilo linatumika kwa mamia maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kujihifadhi wakati wa baridi na mvua. Shambulio hilo limewaua watoto watatu, wanaume wanne na wanawake watatu, kwa mujibu wa hospitali ya Nasser iliyopokea miili hiyo. Miongoni mwa waliofariki ni Meja Jenerali Mahmoud Salah, mkurugenzi mkuu wa polisi ya Gaza inayosimamiwa na Hamas, na naibu wake Brigedia Jenerali Hossam Shahwan, kulingana na taarifa ya hospitali hiyo. Jeshi la Israel limesema mashambulizi hayo yamewalenga wapiganaji wa Hamas, na waziri wa ulinzi wa Israel Katz ametishia kwamba vikosi vyake vitazidisha mashambulizi yake huko Gaza ikiwa Hamas itaendelea kurusha maroketi nchini Israel. Ama katika hatua nyingine, mamlaka ya Palestina imelizuia shirika la habari la Al Jazeera kutangaza katika eneo la Ukingo Magharibi wa Gaza kufuatia kile ilichodai kuwa shirika hilo linatoa taarifa za uchochezi na kupotosha. Al Jazeera imekuwa ikiripoti matukio mbalimbali katika ukanda huo tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka 2023. Mbali na hayo yanayoendelea huko Gaza, ndani ya Israel kwenyewe, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Yoav Gallant, ambaye alifutwa kazi mwezi Novemba baada ya kuongoza kampeni ya kijeshi huko Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja, ametangaza hapo jana kwamba atajiuzulu kutoka bungeni.
כשר הביטחון לשעבר, אני אחראי לכל מה שאירע.
Kama waziri wa zamani wa ulinzi, ninawajibika kwa kila kitu kilichotokea tangu mwanzo kwenye nafasi yangu katika miezi ya kabla ya vita hadi mwisho wa nafasi yangu zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuanza kwa vita.
מתחילת תפקידי בחודשים שלפני המלחמה ועד לסיום תפקידי בחלוף למעלה משנה מתחילת תפקידי בחודשים שלפני המלחמה, מתחילת המלחמה.
Mnamo Novemba, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant pamoja na mkuu wa jeshi la Hamas Mohammed Deif ambaye jeshi la Israel linasema lilimuua huko Gaza. Mahakama hiyo ilisema kwamba imepata sababu zenye mashiko za kuamini kwamba Netanyahu na Gallant wamefanya uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Ni taarifa yake Suleiman Mwiru. Msikilizaji, kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa unasikiliza DW ambayo inapeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Syria umewasili Saudi Arabia jana Jumatano katika ziara ya kwanza ya kigeni ya maafisa wa juu wa utawala mpya tangu kumwondoa madarakani ya Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Ujumbe huo ukiongozwa na waziri wa mambo ya nchi za nje Asaad al-Shaibani, waziri wa ulinzi Mushraf Abu Kasra na mkuu wa ujasusi Anas Khattab ulipokelewa Riyadh na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Saudi Arabia Walid bin Abdul Karim El Khereij. Iddi Ssessanga na mengi zaidi kuhusu ziara hiyo na hali nchini Syria.
Waziri Shiban ameelezea matumaini ya kufufua mahusiano na Saudi Arabia, akisema kupitia ziara hii ya kwanza katika historia ya Syria huru, tunataraji kufungua ukurasa mpya wa matumaini katika mahusiano ya Syria na Saudi Arabia. Mwezi uliopita maafisa wa Saudia walikutana na kiongozi mpya wa Syria Ahmed Ashara ambaye anaongoza kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham lililoongoza mashambulizi yaliyomwondoa Assad tarehe 8 Desemba. Al-Shara katika mahojiano ya hivi karibuni alisisitiza nafasi ya Saudi Arabia katika kuijenga upya Syria, akisema kuna fursa kubwa ya uwekezaji kwa nchi zote jirani. Uchumi wa Syria umeharibiwa vibaya na zaidi ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, na serikali mpya inakabiliwa na changamoto kubwa kuanzia ujenzi wa miundombinu hadi kushughulikia biashara haramu ya dawa za kulevya chini ya utawala wa Assad. Wakati madaraja ya kidiplomasia yanajengwa nje ya nchi, maandamano yalizuka Duma, mji ulioshuhudia madhila makubwa wakati wa vita, huku wanaharakati wakidai majibu kuhusu hatima ya wanaharakati wanne wa haki za binadamu waliotekwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Waandamanaji walibeba picha za wanaharakati waliopotea Razan Zaitune, Wail Hamada, Nazem Al-Hamadi na Samira Khalil waliotekwa kutoka ofisini kwao Desemba 2013 mwanzoni mwa vita. Mwanaharakati Yasin Al-Haji Saleh, mume wa Khalil, alihimiza serikali mpya kuchunguza kutoweka kwao.
Tunataka kujua ukweli kamili kuhusu wanawake wawili na wanaume wawili Waliotekwa kutoka eneo hili miaka 11 na siku 22 iliyopita.
ولدينا قرائن كافية لتوجيه وتشديد الاتهام، ولدينا
Tuna ushahidi wa kutosha kuendelea na shutuma na hatua za kisheria. Pia tuna majina ya watu wanaoshukiwa na tungependa kuwaona wakichunguzwa na chombo chenye mamlaka ya kuchunguza.
هناك مشتبه فيهم، ونود أن نراهم موضوع تحقيق من جهة مخولة بالتحقيق.
Zaituna, wakili wa haki za binadamu na mshindi wa tuzo ya bunge la Ulaya mwaka 2011, alikuwa amepokea vitisho kutoka kwa vikosi vya serikali na waasi kabla ya kupotea. Maandamano haya yanaonyesha majeraha ya kudumu ya vita vya Syria. Duma iliyokuwa ngome ya waasi ilikumbwa na uharibifu mkubwa wakati wa vita, ikiwa ni pamoja na kuzingirwa na vikosi vya Assad. Sasa wakati Syria inapitia kipindi cha mpito, hatima ya waliopotea inabaki kuwa suala muhimu kwa maridhiano na haki. Mwaliko wa Saudi Arabia kwa uongozi mpya wa Syria unaashiria mabadiliko makubwa katika siasa za kikanda. Baada ya miaka mingi ya kuvunja uhusiano na kuunga mkono vikosi vya upinzani, Riyadh ilirejesha uhusiano na serikali ya Assad mwaka jana na kuisaidia Syria kurejea katika jumuiya ya Kiarabu. Hata hivyo, masuala ambayo hayajatatuliwa kama biashara ya madawa ya kulevya ya Captagon iliyouletea faida kubwa utawala wa Assad inasababisha changamoto bado. Serikali mpya inapojitahidi kurejesha uhalali na kujenga upya taifa, itahitaji kusawazisha mahitaji ya ndani ya haki na matarajio ya nje ya utulivu. Katika mji wa Duma na kwingineko, Wasiria wanasubiri majibu sio tu kuhusu wapendwa wao waliopotea, bali pia mustakabali wa nchi yao iliyoathirika na vita.
Viongozi mbalimbali duniani wamelaani tukio la mashambulizi ya aliyevurumisha lori kwenye umati wa watu waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya mjini New Orleans, Marekani, na kusababisha vifo vya watu 15 na kuwajeruhi makumi wengine zaidi. Na katika simulizi hii ya Bakari Ubena.
Hizi ni habari mbaya kutoka New Orleans, ameandika kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X na kuongeza kuwa watu waliokuwa wakisherehekea kwa furaha wameuawa au kujeruhiwa kutokana na chuki zisizo na maana. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulio hilo na kutoa salamu za rambirambi kwa familia na wapendwa wa wale waliopoteza maisha katika tukio hilo. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema New Orleans imekumbwa na kitendo cha ugaidi, huku akitoa pole kwa familia za wahanga na waliojeruhiwa pamoja na watu wote wa Marekani ambao wamesema wanashirikiana kwenye huzuni hii. Awali New Orleans ilianzishwa na wakoloni kutoka Ufaransa na shambulio hilo lilifanyika katika mtaa maarufu wa Ufaransa katika mji wa Louisiana. Christian Estrosi, meya wa mji wa kusini mwa Ufaransa wa Nice ambao ulikumbwa pia na shambulio kama hilo mnamo mwaka 2016 na kuua watu 86, ametuma pia salamu za rambirambi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alitaja pia kusikitishwa mno na shambulio la makusudi dhidi ya wale waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya huko New Orleans na kusisitiza kuwa hakuna kisingizio cha ghasia kama hizo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameandika pia kwenye mtandao wa X kuwa shambulio baya na la kushangaza huko New Orleans ni la kutisha, huku akitoa pole kwa familia za wahanga, wahudumu wa idara za dharura na Wamarekani wote katika wakati huu wa kusikitisha. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Mao Ning amewaambia waandishi wa habari kuwa wameshtushwa na shambulio hilo la kikatili na kwamba Beijing daima inapinga vitendo vyovyote vya kikatili na kigaidi vinavyowalenga raia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema ana imani waliohusika na kitendo hiki kiovu watafikishwa mahakamani na kwamba vurugu, ugaidi na vitisho vyovyote kwa maisha ya binadamu havina nafasi katika ulimwengu huu na havipaswi kuvumiliwa. Taarifa za kulani tukio hilo zimetolewa pia na mataifa kama Uturuki, Israel na Saudi Arabia. Rais wa Marekani Joe Biden akinukuu taarifa za shirika la upelelezi FBI amesema mhusika wa shambulizi la mjini New Orleans alichochewa na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS na kwamba saa chache kabla ya shambulio mhusika ambaye ni mwanajeshi mstaafu aliyefahamika kwa jina la Shamsud-Din Jabbar mwenye umri wa miaka 42 alichapisha video kwenye mitandao ya kijamii akielezea shauku ya kuua.